Siku nyingine na wakati mwingine, asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Klabu ya Yanga siku ya hii leo tayari wapo mapumziko, wakiwa wanasubiri baada ya siku mbili warejee tena mazoezini. Lakini pia ikiwa ligi kuu ya Tanzania bara imesimama kupisha michuano ya kimataifa, tayari klabu ya Yanga imezungumza baadhi ya wachezaji kwamba ifikapo dirisha dogo wataondolewa kunako klabu hiyo. Kuna wengine ambao wataondolewa ndani ya klabu hiyo kwa mkopo, lakini pia kuna wachezaji wengine ambao watauzwa kuelekea klabu nyinginezo. Lakini pia wachezaji hao kuna baadhi ambao wamepewa nao muda kwamba wacheze vizuri ili kwa upande wa kocha avutiwe nao, kwani upande wa kocha Nabi tayari ametaja orodha ya wachezaji ambao kwa upande wake anaamini kwenye mfumo wake wameshindwa kuendana nao, hivyo atahitaji baadhi ya wachezaji kwenye dirisha dogo ili mwendo wa klabu ya Yanga uzidi kuimarika na kuenda vizuri zaidi. Je, ni wachezaji gani hao ambao wanatarajiwa kuondolewa kwenye dirisha dogo ndani ya klabu hiyo ya Yanga? Adeyum Saleh, msimu huu tangu uanze kwa upande wake mambo yamekuwa ni magumu, kwani ukikitazama kikosi cha Yanga kwenye nafasi ambayo anacheza, yaani beki wa pembeni kushoto, tayari inaonekana ina watu. Kuna Kibwana Shomari, kuna David Bryson, kuna Yasini Mustafa. Sasa ukimwongeza na Adeyum Saleh, ya maana kwamba kwenye nafasi hiyo wanakuwa wachezaji wanne. Hivyo kwa upande wake kwenye dirisha dogo ataondolewa ndani ya klabu hiyo. Lakini pia bwana mdogo Paul Godfrey naye kwa upande wake kuna mipango ndani ya klabu ya Yanga kumpeleka kwa mkopo kunako klabu ya KMC. Mchezaji mwingine ambaye kwenye dirisha dogo kuna uwezekano mkubwa akaondolewa ndani ya Yanga ni Abdalla Shaibu. Abdalla Shaibu pia Yanga wana mpango wa kumpeleka kwa mkopo kunako klabu ya Kagera Sugar. Tayari ni taarifa ambazo zimetoka ndani ya klabu ya Yanga kwamba Abdalla Shaibu kutokana na kushindwa kupata nafasi ya moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, hivyo Yanga wanatarajia kumpeleka kunako klabu hiyo ya Kagera Sugar. Lakini pia mchezaji mwingine ni Deus Kaseke. Kuna taarifa kwamba mchezaji Deus Kaseke huenda akajiunga na klabu yake ya zamani ya Mbeya City baada ya kushindwa kupata nafasi ya moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga msimu huu. Mambo yamebadilika. Msimu uliopita alikuwa anaonekana kwenye kila mchezo, lakini tangu msimu huu uanze kwa upande wake amekuwa haonekani kwenye kikosi cha kwanza, hivyo naye dirisha dogo ataondolewa ndani ya Yanga. Lakini pia mchezaji mwingine ni Ditram Nchimbi. Ditram Nchimbi kuna uwezekano mkubwa akarejea kunako klabu yake ya zamani ya Polisi Tanzania. Tunafahamu ubora ambao aliuonyesha klabu ya Polisi Tanzania ndio ambao ulimfanya akasajiliwa na Yanga, hivyo kuna uwezekano mkubwa akarejea timu yake ambayo aliweza kufanya vizuri zaidi. Lakini pia mchezaji mwingine ni Dickson Ambundo. Dickson Ambundo ambaye ndani ya Yanga walimsajili msimu huu, lakini kwa upande wake mambo yamekuwa ni magumu, majeraha ya mara kwa mara, hivyo dirisha dogo klabu ya Yanga itamrejesha tena kwa mara nyingine ndani ya klabu yake ya Dodoma Jiji kuendelea kucheza, hivyo msimu ujao huenda tena akarejea. Hii itakuwa ni kwa upande wa dirisha dogo. Lakini pia mchezaji pekee wa kigeni ambaye kuna uwezekano mkubwa akaondolewa kwenye dirisha dogo ni Saidi Ntibanzokiza.
Saidi Ntibanzokiza kwa upande wake ndani ya Yanga mambo ni kama yamebadilika. Alivyokuja alikuwa ni nuru, lakini baadaye kwa upande wa kocha Nabi alivyoingia tu kwenye timu hakuweza tena kumpanga kwenye kikosi cha kwanza mpaka sasa. Hivyo kwa upande wake huenda akaondolewa kwenye dirisha dogo na akajiunga na klabu nyingineyo. Hiyo ni orodha ya wachezaji baadhi ambao inasemekana ndani ya klabu ya Yanga wataondolewa kwenye dirisha dogo. Je, kwenye hii orodha unadhani ni mchezaji gani au ni wachezaji gani ambao wanastahili kuendelea kusalia ndani ya Yanga mpaka mwisho wa msimu huu? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.